Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameendelea kutupatia uhai, na kwa namna pekee sana tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana amekuwa mwema sana katika maisha yetu. Tangu tulipoanza masomo haya na mfululizo wa siku hizi 10, Bwana ameendelea kuwa mwema kwetu. Sina shaka Mungu ameendelea kukupigania na kuwa mwema kwako wewe pamoja na familia yako. Mungu akubariki. Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu haya ya hizi siku 10 za maombi. Bila shaka hakika umekuwa na uzoefu na Mungu kwa siku hizi chache tu, lakini ninaamini Bwana amekubariki. Karibu tena katika somo la jioni ya leo, la siku ya leo, ambalo lina kichwa kinachosema kuwa wa kiroho au wa kimwili, tofauti ni nini? Watu wawili, makundi haya mawili, kuwa wa kiroho au wa kimwili, tofauti ni nini? Karibu sana tumwalike Roho Mtakatifu wakati tunapokwenda kuanza somo letu la siku ya leo. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, umesafiri pamoja nasi tangu tulipoanza masomo haya ya maombi siku 10 hizi. Tunakiri ya kwamba umeendelea kuwa pamoja nasi. Tunapokwenda kwa ajili ya somo la pekee masaa haya, tunaalika uwepo wako uwe nasi. Acha tuisikie sauti yako zaidi ya jana na juzi, na mwisho ukabadilishe maisha yetu na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Hivi ndivyo tumeomba kupitia kwa jina la Yesu, amina. Somo letu, kuwa wa kiroho au wa kimwili, tofauti yake ni nini? Mpendwa mtazamaji, nikwambie tu, tunapozungumzia mtu kuwa wa kiroho au kuwa mtu wa kimwili, hatuzungumzii aliye na dhambi na asiye na dhambi, la hasha, bali hapa tunazungumzia mtu ambaye ametengeneza mahusiano yake na Mungu wa mbinguni, au mtu ambaye hajatengeneza mahusiano yake na Mungu wa mbinguni. Na hapa anasema, kabla ya kuelezea Wakristo wa kiroho na wa kimwili, tunapaswa kukumbuka kwamba hatuzungumzii kuhusu wenye dhambi na wasio na dhambi. Watu wote wa kiroho na wa kimwili ni wa dhambi wanaomhitaji Mwokozi. Yaani makundi haya yote mawili bado tunamhitaji Yesu, bado tunamhitaji Mwokozi. Lakini tofauti wake basi ni nini? Haki yetu pekee huja kutoka kwake. Badala yake, kigezo cha kuwa katika kundi moja au lingine ni uhusiano wetu binafsi na Roho Mtakatifu. Utofauti uko hapa, namna ambavyo kundi moja na jingine liko tayari kutumiwa na Roho Mtakatifu, kumkubali Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yake. Na hapa nasema Mungu ameainisha kwamba hatuwezi kugawanya uhusiano wetu na Roho Mtakatifu bila kuharibu muonekano wetu wa kimbingu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 12 mstari ule wa 32, ukipata muda utasoma mwenyewe, lakini anazungumzia mahusiano yetu. Hapa mwandishi anasema mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu ndiyo yatakayobainisha ya kwamba mimi ni mtu wa kiroho, ni Mkristo wa kiroho au ni Mkristo wa kimwili. Na hii haina haja ya kufanyiwa tathmini. Tathmini hii mtu anaifanya mwenyewe. Hakuna haja ya mtu kukaa na kuangalia ya kwamba huyu ni mtu wa kiroho au huyu sio mtu wa kiroho. Tathmini hii mtu anaifanya peke yake. Anasema na inastahili kurudiwa. Mtu pekee ninayepaswa kumtathmini kama wa kiroho au wa kimwili ni mimi mwenyewe. Tathmini hii unajifanyia mwenyewe ya kwamba je, mimi ni mtu wa kiroho au ni mtu wa kimwili. Maana mpendwa mtazamaji, hatuna spirituometer katika maisha ya kiroho, ya kwamba sasa tupime viwango vya kiroho, ya kwamba huyu mtu kiroho chake kimepanda sasa hivi, maisha yake ya kiroho yamepanda, maisha yake ya kiroho yameshuka. Nini kinachokufanya ya kwamba utambue sasa maisha yangu ya kiroho yameshuka au yamepanda? Ni vile unavyokaa na kujifanyia tathmini mwenyewe. Na maisha ya kiroho, ili uone ya kwamba umepanda au umeshuka, ni namna unavyofanya ukaribu wako na Yesu kila wakati unapomwalika Roho Mtakatifu ayatawale maisha yako. Sasa hapa anasema tathmini haiwezi kufanywa na mtu wa nje. Tathmini ya kwamba wewe ni mtu wa kiroho au wa kimwili unaifanya wewe mwenyewe. Ninaifanya mimi mwenyewe kwa vile ninavyoishi, vile unavyoishi. Sasa sikiliza, mtu wa kiroho au mshiriki wa kiroho. Mtu wa kiroho ni Mkristo aliyebadilishwa kweli kweli. Mkristo aliyebadilishwa. Hili naomba ulitathmini na ulitafakari sana. Ni mtu aliyebadilishwa, sio mtu aliyejibadilisha. Ni mtu aliyebadilishwa kweli kweli. Ingawa amezaliwa mwenye dhambi, ingawa alizaliwa mwenye dhambi, anaitwa wa kiroho kwa sababu ana uhusiano ulio hai na unaokuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Ana uhusiano ulio hai na unaokuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anaandika, lakini mtu wa kiroho huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Vile anavyoishi, maneno anayoyazungumza, taratibu, maisha yake kwa ujumla, anapokaa, anapojifanyia tathmini, anaona ya kwamba hapa maisha yangu ya kiroho, hapa nimemwacha Mungu, hapa nimemwacha Yesu, hapa siko na Roho Mtakatifu, ameniacha au nimemwacha Roho Mtakatifu. Hata hivyo, Roho Mtakatifu daima, siku zote, kama tulivyosoma ya kwamba yeye yuko pamoja nasi siku zote, na hii ni zawadi ambayo Yesu alitupatia iwe sehemu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu hawezi kutuacha, ila sisi ndio tunaomwacha kwa mambo tunayoyafanya, kwa maisha tunayoyaishi, kwa maneno tunayozungumza, kwa tabia zetu ndizo zinazotufanya aidha tuonekane ni watu wa kiroho au ni watu wa kimwili. Sikiliza maneno haya. Yesu ndiye kiini cha maisha yetu. Yesu ndiye kiini cha maisha ya mtu wa kiroho na hutawala ndani ya moyo wake na kutambua vipaumbele vyake. Yeye ndiye anayetawala. Mtu wa kiroho ameweka maisha yake kutawaliwa na Yesu, ameweka maisha yake kutawaliwa na huyu Mwokozi, ameweka maisha yake kutawaliwa na huyu ambaye amemuumba, ameweka maisha yake yanatawaliwa. Yeye yuko chini ya uongozi wa Yesu, anasema, na anatambua vipaumbele vyake. Anasema mtu wa kiroho amejitoa kikamilifu kwa Yesu, naye anaomba daima kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Amejitoa kikamilifu, ameachana na vyote, ametoa maisha yake kikamilifu, amemkabidhi Yesu maisha yake. Na anasema maneno haya, anasema amejitoa kikamilifu kwa Yesu, naye anaomba daima kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kila wakati ameyakabidhi maisha yake mikononi mwa Bwana. Mtu wa kiroho, mtu wa kiroho. Sasa sikiliza, kuna mtu wa kimwili hapa. Mtu wa kimwili. Mtu wa kimwili anaweza kuwa na mahusiano na uhusiano wa kujifanya au uliogawanyika kwa Mungu. Yaani ana Ukristo ule wa uvuguvugu. Maisha yake ya Ukristo hayuko straight forward. Yeye leo anakuja kanisani, lakini wakati mwingine anabaki nyumbani, wakati mwingine anaomba, wakati mwingine haombi, wakati mwingine anatilia mashaka ahadi za Mungu. Yaani ni Mkristo anayekuja kanisani, lakini kwa waganga yupo, baa yupo, kwenye mahusiano ya karibu na Mungu haonekani, anatilia mashaka ahadi za Mungu. Yaani yuko kanisani, lakini mguu mmoja Uko ndani ya kanisa, mwingine uko nje. Hataki ya dunia yampite, lakini huku kanisani anataka kujionyesha. Na hapa anasema wakati mwingine anakuwa na Ukristo bandia anaotaka kujionyesha kwa watu, lakini wakati mwingine anataka watu wamuone bado ni mshiriki kanisani. Na hawa watu wengi wanatetea majina yao kubaki kwenye vitabu vya ushirika tu, lakini wakati mwingine na wakati huo maisha yake hayafanani na yale maisha anayoyasema na yule anayemwamini ambaye ni Yesu. Sasa hapa anasema wakati mwingine anaweza kuwa na uhusiano wa kujifanya au uliogawanyika kwa Mungu. Anaweza kuwa tofauti na Roho Mtakatifu. Anaweza kuwa tofauti na Roho Mtakatifu kimya kimya, au hata mwenyewe, hata mwenye uasi wa waziwazi. Yaani huyu wakati mwingine anaweza kuwa ameamua kuwa mpagani 100%, lakini wakati mwingine anaonyesha Ukristo wa mtindo, anaishi kwa mazoea, hajaweka Ukristo wake, hajathamini katika viwango, akijipima hata yeye mwenyewe katika viwango vya kiroho, anasema kwa kweli hapa ni Mkristo, lakini wakati mwingine sio Mkristo. Yaani huyu ni Mkristo au anaonekana na tabia za Kikristo wakati akiwa kanisani, lakini akiwa nje ya kanisa anaiga tabia za kipagani. Mchungaji, unataka useme nini hapo? Anapokuwa kanisani amejivalia ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Tabia zake kama zingesemwa na majirani, wangekuwa na mashaka ya kwamba huyu naye ni Mkristo, huyu naye anamwamini Yesu, huyu naye eti anaenda kanisani. Maana tabia zake katikati ya juma hazifanani na tabia zake au tabia yake wakati wa ibada. Katikati anavaa nguo ambazo hata watu wakimtazama wanaona huu Kristo wake ni wa namna gani. Lakini siku ya Sabato au siku ya kanisani unamkuta amevaa vizuri, anaenda kanisani, anaimba na mapambio, anaimba na nyimbo, hata wengine wanaimba na kwaya, na wengine wanasimama mbele wanahubiri. Lakini maisha yake ya Ukristo anapoyatazama sio vuguvugu, sio moto, sio baridi, ni vuguvugu. Kwa hiyo hapa ndio maana mwandishi anasema sio Ukristo wa kupimwa. Tathmini ujifanyie wewe mwenyewe ya kwamba mimi ni Mkristo wa namna gani, mimi ni mtu wa namna gani, ni wa kimwili au ni wa kiroho. Sasa sikiliza maneno haya, sikiliza. Hawa wakati mwingine wana makundi ya watu, na hapa ndio maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3 fungu la kwanza hadi lile la 4 anasema Paulo anazungumzia maneno haya, mimi ni wa Apolo na wengine mimi ni wa Paulo na wengine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Hawa wakati mwingine wako kanisani wanatengeneza makundi ya watu, wana makundi ya watu, huyu anamwamini yule, yule anamwamini yule. Wakati mwingine maisha yao ya Kikristo yanaonekana ambayo yanatengeneza mipaka na watu, wanatengeneza makundi. Nasikiliza maneno haya mpendwa mtazamaji. Anasema inawezekana ukawa mshiriki wa kanisa kwa miaka mingi na bado ukawa Mkristo wa kimwili. Yaani kuwa wa kiroho au wa kimwili haijalishi ya kwamba umebatizwa miaka mingapi iliyopita. Unaweza uwe Mkristo wa kiroho kumbe tu umebatizwa juzi juzi. Maana mahusiano yako ndiyo yanayokupelekea ya kwamba wewe uwe Mkristo wa kimwili au wa kiroho. Sasa hapa anasema unaweza ukawa mshiriki wa kanisa kwa miaka mingi na bado ukawa Mkristo wa kimwili. Yaani viwango vya Ukristo havipimwi kwa miaka uliokaa kanisani. Yaani viwango vya Ukristo havipimwi ya kwamba wewe umebatizwa miaka 20 iliyopita. La hasha. Viwango vya kiroho, yani wewe kuitwa mtu wa kiroho, kinachotazama na kinachoangaliwa ni mahusiano yako wewe na Mungu wa mbinguni. Na hapa anasema maneno haya, sisi ni wenye dhambi, hatuwezi kufanya lolote juu ya hilo. Hawa wakati wote wanajivalisha ya kwamba Mimi ni mdhaifu, sisi ni wadhaifu, hatuwezi kufanya chochote. Hata maisha yetu mnayaona, hatuwezi kufanya chochote. Nikutie moyo masaa haya, mpendwa mtazamaji, unapojitathmini na ukajigundua ya kwamba wewe ni mtu wa kimwili, bado hauna haja ya kukata tamaa. Yule Yesu ambaye tunasema habari zake, huyu Yesu tunayehubiri habari zake, ndiye bado anakusubiria, anatamani abadilishe maisha yako, anatamani aingilie kati hiyo changamoto inayokufanya uitwe Mkristo wa kimwili. Sikiliza, ukitambua kuwa wewe ni Mkristo wa kimwili kwa sasa, usife moyo. Una uwezekano wa maisha mapya kuanzia sasa. Utakapojikabidhi kwa Yesu kuanzia sasa, ukasema nimejitathmini na kugundua ya kwamba maisha ninayoishi ni maisha ya Mkristo anayeishi kimwili, bado hujachelewa. Nafasi bado ingalipo. Bado Bwana yuko tayari kukubadilisha. Bado Bwana yuko pamoja nawe. Bado Bwana yuko tayari kukusaidia. Bado Bwana yuko tayari kukupokea na madhaifu yako na akakubadilisha. Ukristo wako wa kimwili usikukatishe tamaa leo. Yuko Mungu ambaye yuko tayari kubeba madhaifu yako, kubadilisha maisha yako, kubadilisha historia yako ya maisha na akakufanya kuwa kiumbe kipya. Bado Bwana angali ananyosha mkono wake kukusubiri ya kwamba wewe ambaye unasema mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge, mimi nimepungukiwa, mimi nikijitathmini ninaona nimepungukiwa, umekuwa addicted na madawa ya kulevya, umekuwa addicted na uzinifu, umekuwa addicted na pombe, umekuwa addicted na uvutaji wa sigara. Bwana yuko tayari kukubadilisha. Kwa nini jioni ya leo na masaa haya usimwambie wewe Mungu wa mbinguni ambaye unaweza kubadilisha maisha ya mtu ambaye yuko katikati ya kukata tamaa, yuko ndani ya shimo la uovu, mimi niko tayari. Utakapoyatoa maisha yako sasa, yuko tayari kukubadilisha, yuko tayari kukusaidia. Yeye amenyosha mkono wake hata sasa, yuko tayari kukupokea. Haijalishi ukoje, haijalishi unajihisi wewe ni mtu wa namna gani, bado Bwana yuko tayari kukubadilisha. Hama toka kwenye utu wa kimwili, ingia katika Mkristo wa kiroho. Toka katika Ukristo wa mtindo, ingia katika Ukristo wenye uzoefu na Roho Mtakatifu. Ingia kwenye uzoefu huu na Yesu ambaye atakapokuwa pamoja nawe atakubadilisha milele. Mungu awe pamoja nawe. Baraka za Bwana zikakufunike. Rudi, keti miguuni pa Yesu, yuko tayari kukubadilisha. Bwana akubariki. Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tumetambua yako makundi mawili, Mkristo wa kiroho na Mkristo wa kimwili, na tumechagua jioni ya leo, na mpendwa mtazamaji amechagua kuwa Mkristo wa kiroho apate uzoefu na Roho Mtakatifu. Tunakusihi tangu sasa, hata yule anayejifanyia tathmini na kujiona ya kwamba ana Ukristo wa kimwili, badilisha maisha yake na akawe Mkristo wa kiroho na ukamwandae kwa uzima milele. Baraka zako ziwe nasi sasa na hata milele. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Umekuwa mshirika kanisani miaka nenda rudi, tangu utotoni umekuwa vile vile, hujabadilika. Unasema umesikia mahubiri yote tangu mwanzo hadi Ufunuo, unajua na kushangaza sana ni kwamba wewe hujabadilika. Umekuwa mshirika kanisani miaka nenda rudi, tangu utotoni umekuwa vile vile, hujabadilika. Unasema umesikia mahubiri yote tangu mwanzo hadi Ufunuo, unajua na kushangaza sana ni kwamba wewe hujabadilika. Unasema umesikia Kushangaza sana ni kwamba wewe hujabadilika. Ewe mbilikimo wa kiroho, unadhani kwenda mbinguni kujua mengi, unadai kujua Biblia kuliko wengine. Nasema siyo cheti cha kwenda mbinguni. Badili mienendo yako, nyenyekea, jifunze kwa Yesu, njia, kweli, uzima. Ewe mbilikimo wa kiroho, unadhani kwenda mbinguni kujua mengi, unadai kujua Biblia kuliko wengine. Nasema siyo cheti cha kwenda mbinguni. Badili mienendo yako, nyenyekea, jifunze kwa Yesu, njia, kweli, uzima. Ulianza naye Roho kwa imani, sasa umemalizia kwenye mwili, ubinafsi na kiburi, kujitafutia sifa. Kumbuka kuwa anayejadili atakwezwa, naye ajikwezaye atashushwa. Kiburi ndicho chanzo cha maanguko na kuangamia. Ulianza naye Roho kwa imani, sasa umemalizia kwenye mwili, ubinafsi na kiburi, kujitafutia sifa. Kumbuka kuwa anayejadili atakwezwa, naye ajikwezaye atashushwa. Kiburi ndicho chanzo cha maanguko na kuangamia. Kumbuka kuwa anayejadili atakwezwa, naye ajikwezaye atashushwa. Kiburi ndicho chanzo cha maanguko na kuangamia. Ewe mbilikimo wa kiroho, unadhani kwenda mbinguni kujua mengi, unadai kujua Biblia kuliko wengine. Nasema siyo cheti cha kwenda mbinguni. Badili mienendo yako, nyenyekea, jifunze kwa Yesu, njia, kweli, uzima. Ewe mbilikimo wa kiroho, unadhani kwenda mbinguni kujua mengi, unadai kujua Biblia kuliko wengine. Nasema siyo cheti cha kwenda mbinguni. Badili mienendo yako, nyenyekea, jifunze kwa Yesu, njia, kweli, uzima.
Ni nani mtakatifu? Nani mweledi kwa mambo ya mbingu? Nani aweza kuokoa nafsi yake ajiokoe? Hakuna hata mmoja, wote wamepungukiwa. Milikimo wa kiroho, mbona kujidai? Ni nani mtakatifu? Nani mweledi kwa mambo ya mbingu? Nani aweza kuokoa nafsi yake ajiokoe? Hakuna hata mmoja, wote wamepungukiwa. Milikimo wa kiroho, mbona kujidai?
Ewe mbilikimo wa kiroho, unadhani kwenda mbinguni kujua mengi, unadai kujua Biblia kuliko wengine. Nasema siyo cheti cha kwenda mbinguni. Badili mienendo yako, nyenyekea, jifunze kwa Yesu, njia, kweli, uzima. Ewe mbilikimo wa kiroho, unadhani kwenda mbinguni kujua mengi, unadai kujua Biblia kuliko wengine. Nasema siyo cheti cha kwenda mbinguni. Badili mienendo yako, nyenyekea, jifunze kwa Yesu, njia, kweli, uzima. Ewe mbilikimo wa kiroho, unadhani kwenda mbinguni kujua mengi, unadai kujua Biblia kuliko wengine. Nasema siyo cheti cha kwenda mbinguni. Badili mienendo yako, Yesu, njia, kweli, uzima.